Lushoto oye! Asante sana. Mheshimiwa Waziri, ninayo heshima kubwa sana mbele za Mungu siku ya leo kushuhudia tukio hili ambalo kwa wengine ni kama ndoto. Ninayo shukrani kubwa sana kwa Mungu pia kwa ajili ya safari yako kutoka ulipotoka mpaka umefika Lushoto salama. Niweze kukukaribisha Lushoto nyumbani kwako, nyumbani kwenu. Wana Lushoto tuko salama kabisa. Watu wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi, hapana matatizo. Hali ya kiusalama inaimarika siku hadi siku. Tumekubaliana kwa mioyo iliyonyooka na tumepokea maendeleo haya yaliyo mbele yetu kwa mikono miwili. Lushoto safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, nisimalize utamu, watu wana hamu ya kukusikiliza, lakini watu wana hamu ya kuona leo kalamu mbili zikiweka alama ya mguu isiyofutika katika historia ya Lushoto kwa kusaini ujenzi wa miradi hii miwili mikubwa. Nikuombe sasa, ikikupendeza, usogee mahali hapa ili uweze kuongea pamoja na wananchi hawa.
Lushoto hoye! Lushoto hoye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Wafanya biashara wa Lushoto hoye! Vijana wa bodaboda hoye! Wana Lushoto, awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa wasaa huu wa kukutana pamoja hapa. Hii ni mara yangu ya pili kufanya mkutano hapa toka mmenichagua kuwa mbunge wenu. Nilikuja hapa baada tu ya uchaguzi kuja kuwashukuru kwa kunipigia kura na kuwa mbunge wenu wa Lushoto. Ndugu zangu, nipo mbele yenu tena leo kuja kuendelea kutoa shukurani zangu za dhati, lakini kuja pia kuleta habari njema. Habari njema hii ya kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia sisi wana Lushoto tuweze kupata kiasi cha shilingi bilioni 6.4 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa miundombinu mipya ya soko la Lushoto pamoja na ujenzi wa stendi mpya ya Lushoto. Ni ushukuru sana uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya kwa kazi kubwa mlioifanya. Nilikuwa nafuatilia namna tulivyokuwa tunaambiana tuweze kuondoka hapa ili turuhusu ujenzi wa miundombinu hii ufanyike. Ninafahamu kulikuwa na tatizo kidogo, kulikuwa na shida kidogo, lakini ndugu zangu, naomba niwaambie, tunapoona tunakwenda kufanya jambo la maendeleo, hata baba ikifukwa yaja mavumbi tiona ja talalamika mia baba ikikamika kuna mwelalamika, kuna mwelalamika. Sasa leo hii tunaondoka hapa ili twende tukajenge miundombinu hii ya soko. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wale wenye kamoyo kidogo kakorosho netikeikei pembeni. Lushoto sio ya Riziki Shemdoe, Lushoto ni ya Wasambaa wote. Waumelelwa atitize imwa funguo, atitize imwa funguo titendeze, atitize imwa funguo titendeze, usene tizugue soko aha, netizugue stendi yaho. Ninawaambia ndani ya mwaka mmoja tukija huku tutakuwa tunafurahiana kuliko leo ambavyo kuna watu ambao wamenuna kidogo. Mshe nune cheni waume cheni waume cheni. Sasa na mimi nitoe maelekezo kwa hawa ndugu zangu ambao watakuwa wanafanya hii kazi hapa. Moja, mtakapokuwa mnafanya kazi hii baada ya kusaini mkataba, naomba watumieni vijana wetu Walioko hapa Lushoto kuwapa ajira na mwalihe vyedi, ala kumbe hawajui Kisambaa, na mwalipe vizuri. Wapeni vijana wetu kazi. Nitasikitika sana kuona kwamba mnaleta vijana hangi wawa na hii huko hangi zeze, wakati tuna watu wako hapa wanahitaji kufanya kazi hizi. Fedha hii tunataka izunguke ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo jitahidini kuhakikisha kwamba zile kazi za kitaalamu ambazo tuna wataalamu wako hapa, wapeni kazi hizo wafanye. Zile kazi zisizo za kitaalamu wapeni vijana wetu ambao sio wataalamu waweze kufanya kazi hii. Lakini vile vile mmeona hapa kuna watu wamesogea kupisha ujenzi huu. Nunueni materials kutokea kwao. Atikuna ndiye akitaka mbao aha, mkimuungisha kwa kununua mbao kutoka kwake, hata yale makasiriko, masononeko alionayo yatakuwa yamepungua. Mungu ibariki Lushoto yetu. Mungu abariki wafanya biashara wa Lushoto. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa tuko tayari kushuhudia usainiji wa miradi yetu hii. Lushoto hoye! Lushoto hoye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba tumkabidhi sasa Mheshimiwa Waziri mikataba hii ili aweze kukata utepe. Moja, mbili, tatu, makofi tafadhali.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania,
Asante sana. Asante sana.
ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize bila kudhania.
Asante DJ, asante DJ. Naomba sasa mwanasheria tafadhali utuongoze katika zoezi hili.